Niboma.
Nipo kutoka pande zipi?
Sani Niboma toka Kigoma.
Kigoma mpaka Dar es Salaam mpaka uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mambo vipi mwanangu?
Mambo shwari.
Burudani unaifuata siku ya leo utaridhika nayo?
Uko vizuri.
Upo vizuri? Mkanda wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne ni sawa sana goli ambazo Al Hilal anakula leo.
Ehe, kama kawaida, kama kawaida. Sasa ngoja. Mkanda wa kwanza huu. Mayele. Wa pili Faisali.
Ndio. Ndio.
Wa tatu Aziz Ki.
Ndio.
Wa nne Morrison.
Hai bwana. Chomoki mtu.
Achomoki mtu.
Sasa umejiandaa kufanyaje? Umejiandaa kutetema, kuchetua ama kuwajaza?
Yaani kutetema, yote niko sawa.
Watu wanaokutazama sasa hivi kupitia Supa TV ambao wako Kigoma, una lipi la kuambia?
Mimi wa Kigoma, wanaonitazama toka Kigoma, walioko kule, nawaambia ushindi wa leo ni wa kwetu, na ushindi wa leo tunatetema mwanzo mwisho.
Asante sana.
Ila niwasalimia, wajua kwamba huku tayari tulishaliwasha moto.
Na uzame. Vipi mama?
Sasa ndugu yangu, hebu shushia kwanza na kayanga juice kwanza hapa. Mimi sijawahi kutoka Shinyanga nikaja kushindwa hapa ndugu yangu. Hawa Al Hilal si wametoka wapi Uarabuni? Si tumetoka hapa hapa Bongo, lazima wachinjwe.
Kamera kupitia Supa TV.
Unaona eh? Unasikia? Hawa Al Hilal ama nini? Hawa lazima wachinjwe kama ngoma. Sijawahi kutoka Shinyanga nikaja nikashindwa hapa ndugu yangu. Lazima wachinjwe tatu hapa nne hapa.
4-3 anakula.
Mayele lazima ateteme, alafu lazima tufumbe. Magoli haya hapa ndugu yangu.
Watu kutoka Shinyanga sasa hivi wanakutazama kupitia Supa TV. Una lipi la kuambia?
La kuambia watu wana Shinyanga, wengi wengi hawasali, ila wengi wana nani? Wana nini ili kusudi tushinde? Ni kawaida yetu. Ya. Haina noma jamaa.
Asante sana.
Haina noma ndugu yangu.
Mtazamaji wa Supa TV, watu wanakwambia kwamba leo wanapigwa kama ngoma. Mashabiki ni wengi sana.
Wanapigwa kama ngoma.
Uhakika wa kupigwa kama ngoma.
Uhakika babu, uhakika upo pale pale. Unajua sisi zetu beauty beauty, yuko Faisal Salum na Aziz Ki pale mbele na mwamba Mayele mzee wako.
Beauty beauty. Hauna hofu.
Hofu inatokea wapi sasa?
Umekuwa umeisubiria siku hii kwa muda mrefu sana. Tangia ilivyotangazwa unacheza na Al Hilal. Ayawi ayawi, siku imefika rasmi. Unajisikiaje mmoja kati ya watu kuweka historia? Maana hii ni historia.
Mimi leo naweka historia kwa sababu gani? Historia ambayo kwa wanasema kwamba sisi hatuifikii, wao walikuwa wanasema hao wajinga wajinga nje hao. Wakasema wao hatuingii makundi. Sisi tunaanza leo hapa, tunampiga mtu bao 3 hapa, tunamaliza kazi. Alafu sasa wao ambao wafikie kwamba sisi ni wao, sio kwamba tunaisha sisi first stage. Leo ndo tunajua kwamba hii Yanga beauty beauty au ndo Yanga ile ile ya kipindi kile.
Ibenge amekuwa akijinadi sana, japokuwa kwamba mna kikosi kizuri, lakini amewaahidi kuwatoa.
Ibenge wa kawaida tu. Kwani salipigwa wale, nani alikuja mwaka jana hapo, mwaka jana alikuja akapigwa na Simba hapo. Wa kawaida sana. Mimi nashangaa Yanga. Yanga sisi tunaogopa kitu gani? Mbona huyu wa kawaida tu huyu anakufa bao 4, zimepungua 3, anakufa kama kawaida.
Dakika 90.
90 hatoki.
Unatetema.
Anatetema. Ile tunatetema, tunapiga tutafanya ile hivi ya Faisal Salum.
Asante sana.
Hawatoki wala.
Watu leo wana furaha na bashasha isiyomalizika. Kwako Ivumba.
Kama ambavyo naona, can you imagine hili vibe kama hili?
I can imagine.
Hatujafika uwanjani, vibe litakuwaje?
Ndio. Ndio.
Unadhani litakuwaje?
Vibe kama hili mimi nadhani kwamba wachezaji wa Young Africans hawawezi kuangusha mashabiki wao, maana vibe ni la kutosha kabisa, hamasa ni kubwa.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi naona kama vile tutarajie makubwa kutoka Jangwani.
Makubwa kutoka kwa wananchi. Mimi naitwa Nevumba Abubakar, nilikuwa na mwenzangu Pablo, lakini nyuma ya kamera yuko IM Juma. Mfollow kule Instagram, utakuwa umetisha sana.
Asante sana. Hii ni Supa TV, tunakwambia nisogezee Yanga yangu.